Moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo wanaume wengi tunakumbana nazo sasa hivi ni kurogwa na wanawake. Na hiki imekuwa kitu ambacho kinatokea kila siku, yani karibia wanaume kwenye kati ya wanaume 10, wanaume 7, 8 hivi tayari wameshafanyiwa dawa, na zaidi ya mwanamke mmoja. Sio kwamba mtu nalogwa na mwanamke mmoja, ni zaidi ya mwanamke mmoja amekwisha kufanyia dawa. Sasa leo kuna hii video nimekutana nayo Instagram. Huyu dada sifahamu jina lake kwa sababu nimekuta amepostiwa na mtu mwingine, kwa hiyo hii ni fair use ya content. Nataka usikilize hiyo video alafu sikiliza kwa makini hayo maneno ya huyo dada, alafu ukiyasikiliza yafanyie kazi, na kama unahisi ni kweli basi comment hapo chini. Kama unahisi ni kweli comment hapo chini, neno lolote ile, ili sisi wanaume sasa tuwe tumejifunza jambo moja. Haya, karibu.
Wanaume jamani, naombeni wasanii kitu kingine, msije mkasema sijawaambia. Hichi kitu wengi sana huwa mnakifanya, afu ni sio kizuri, kitaletea matatizo kama sasa hivi mnavyoandika kwenye mapedi huko. Hey, jamani, kuna hii hapa, unaenda kwenye geto la mwanamke, unafika kwenye geto la mwanamke unakunguta ile miguu tandanda, viatu vyako unatoa uchafu ule, afu anakwambia no, hamna, ingia tu, haina shida, nitatoa, haina shida. Wewe naye ulipokuwa kidumu unaona yes, wife materials ndo huyo. Unaingia na viatu vyako unavivua hapo, anakwambia akaoge, ila umeenda kuoga, hivyo viatu anavichukua anavikunguta. Maana siku hizi tukiambiwa tuchukue nyayo zenu, tunaenda kwenye viatu vyenu tunakunguta tu mchanga tunauchukua, kwisha kazi. Au kwenye soksi zenu tunazikunguta ndi, tunazikusanya vizuri, kwisha kwisha habari upo. Alafu mnaenda mbali zaidi, unaenda unalala kwenye kitanda cha mwanamke. Wewe unajua uko chini unalalia nini? Unajua kwenye godoro unalalia nini? Basi huko ndani tumetia vijiti, tumeviandika jina lako wewe, la mama yako, langu mimi na mamangu, alafu nimefunga na uzi mwekundu. Alafu nasema kuanzia leo uniwaze, unifikirie, kila kitu. Wewe unavulala pale unakoroma, nasema wife material ndio huyu, ushashiba, ushakula damu ya hedhi. Mchanga wako kiatu ushachukuliwa, bado umeenda umelala. Alafu kubwa zaidi, baada ya tendo mani yako yamechukuliwa. Yaani ni tunawamaliza. Kwa hiyo mwendo ni ule ule, danganyeni majina, tarehe zenu za kuzaliwa, danganyeni. Wanaume danganyeni. Sasa hivi vita vyao ni vikubwa sana. Yaani ni mnaandika kwenye mapedi sasa hivi, watu wanaotengeneza mapedi wanapata faida sana kwa ajili yenu. Wanapata faida kwa ajili yenu nyie. Kwa hiyo akili kichwani mwenu. Akili kichwani mwenu. Ukubali kutumika in that way ama udanganye ili uepukane na mengi yani. Hivi ushajiuliza wewe mwanamke humuelewi, anakupiga matukio alafu bado upo na unatoa matumizi. Are you okay my brother? Are you okay? Sasa nitakuja siku nyingine, next time. Nitakuja niwaambie jinsi ya kujitoa kwenye hizo spiritual things wanaoita sijui spiritual whatever.
Da, I say, ngoma nzito sana hii. Actually inatufikirisha sana wanaume. Na kuna wakati mmoja nimewahi kusikia hizi stories za namna hii. Actually sijitoi kwamba mimi sijawahi kufanyiwa, ina probably nimewahi kufanyiwa mara nyingi sana, kwa sababu baada ya kusikiliza hiyo video ni mara nyingi ambazo binafsi yangu nimewahi kuwa kwenye mazingira haya. Nishaenda kwa mtoto, nafika kwa mtoto nini, unatoa kiatu au anakuambia usivue baby, ingia navyo, unaingia navyo. Ni kweli umetoka kwenye mchanga au whatever, hata kama una gari una nini, lakini yeye anaweza akachukua ile vumbi halafu anakufanyia dawa. Ni kweli unalala kwenye kitanda cha mwanamke, hujui umelalia kitu gani na vitu kama hivyo. And sometimes binadamu tunakuwa tuko desperate sana. Sasa kwa kesi ya leo ni wanawake. Wanawake wanakuwa wako desperate sana na hivi na vile, mambo mengi. Sasa mwanamke mwingine anataka pesa, anataka umhudumie, umpatie hiki na kile, sio mapenzi peke yake. Mwanamke mwingine of course anataka ndoa, anataka utulie, anataka ufanye nini. Kwa hivyo anakutengeneza ili uwe mtu uliyenyooka. Kwa hivyo kila mtu anafanya kwa motive yake, lakini jambo kubwa kwenye mambo yote ni kwamba wanaume tunatakiwa tuwe makini, Wakati mwingi sana tunatupiwa vitu vingi sana vibaya ambavyo unaenda nje kupambana, kutafuta, kustruggle, kumbe tayari ushabebeshwa mizigo mingi, madawa mengi. Badala ya kuwaza kazi unawaza mwanamke, badala ya kuwaza michongo, opportunities ambazo ziko mbele yako au shughuli, kama una jambo unafanya, badala ya kuwaza hilo jambo unalofanya unamuwaza mwanamke ambaye yuko probably nyumbani au ndo huyo sasa akakufanyia dawa. So guys, kuna jambo yani hapa kuna hayo mambo kadha, basi kila mmoja ajifunze. Alright? Okay, kama mgeni basi hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu, alafu umejiunga kwenye group letu la Telegram kwa ajili ya kupata wachumba, madem, escorts, kupata sponsors, video za ngono, kujifunza mapenzi. 3,000 kwa Tanzania, 250 Kenya, $2 kwa wengine. Karibuni.